Maanake Uislamu una sharia kwa hawa wanaozini, sharia ipo na imeshafanya kazi. Kama ni wadogo wanapigwa fimbo 100 kila mmoja hadharani bila kuonewa huruma. Aya haijafutwa. Azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala taakhudhukum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin. Adhabu yao ifanywe hadharani, wapigwe bila ya huruma. Mefahamiana? Iwe ni kama mnavyosema fundisho kwa wengine, hili jambo hapa halitakiwi. Halafu wakishapewa hii adhabu wanabaidishwa miji. Huyu binti anakwenda mji mbali na bwana anaenda mji mbali. Akitubu, akijirekebisha, akitaka kuoa aoe huko, na huyu kuolewa aolewe huko, hawaozeshwi. Umenifahamu vizuri? Huo ndo Uislamu. Sasa usema haya yanaidhinishwa na nani na nani na nani? Hao wote ni wafuasi wa shaitani. Uislamu umeelekeza hivi. Yote hayo ya jinsia moja na nini, yote hayo yako kwa shaitani, hayako kwenye Uislamu. Uislamu umeyakataa kabisa, sio yetu. Lakini kwa sababu Uislamu hauna wenyewe, hauna msimamizi, basi hata na sisi tunalazimishwa tusimamiwe na hao. Wallahu a'lam. Naona inatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu.